Penye mafanikio pia changamoto napo zipo, chache nitazielezea. Ya kwanza kabisa ni uchafuzi na uharibifu wa vyanzo vya maji. Hii wanahabari nafikiri tunaelewa kwamba ni changamoto, naweza nikasema ni ya kitaifa kwa ujumla. Shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika vyanzo vya maji kama vile kilimo, ufyatuaji matofali, mifugo, ukataji miti, uchimbaji wa mchanga au mawe na kadhalika vimekuwa changamoto kubwa, kwani vimekuwa vikipelekea kupunguza kwa kina cha mto Ruaha ambao ndio tunautegemea, Ruaha mdogo, hasa wakati wa kipindi cha kiangazi. Hili limekuwa kama nilivyozungumza, kwa kweli ni tatizo la nchi nzima. Wote tumeshuhudia kipindi cha kiangazi, maeneo mengi vina vya mto vikiwa vinapungua sana kiasi kwamba huduma ya maji inakuwa inatetereka hasa katika maeneo ya mjini. Hapa nitumie nafasi hii kwa kweli kuwaomba wanahabari kutumia kalamu zao, wana nguvu kubwa sana, waweze kuisaidia nchi katika eneo hili kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira lakini pia vyanzo vya maji. Nashukuru kwamba zoezi hili limeanza. Nafikiri kuna wanahabari ambao wamejitoa kwa ajili ya kuunda taasisi fulani ya kuweza kutetea hizi rasilimali ikiwepo rasilimali za maji mnaita MESIRA, na ilianza katika mto wetu wa Ruaha Mkuu ambao kwa kweli mwaka huu ulikauka kabisa, lakini matatizo yaliyosababisha kukauka kwa mto Ruaha Mkuu ilikuwa ni shughuli za kibinadamu ambazo tumezisema. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari mtusaidie katika hili kuendelea kupaza sauti na kutoa elimu, tukiamini kwamba kalamu zenu zinawafikia wananchi wengi kuliko sisi tukiwa mmoja mmoja.